Swali ambalo Mungu ameniuliza asubuhi ya leo nikiwa nimefika hapa. Sijanenewa kwa njia na sijaulizwa kwa njia ama kwa nyumba yangu, ila nimeulizwa swali, mwanangu, nimekupatia kazi uifanye. Ananionyesha nina kikundi kikubwa, ananipa mfano wa Israeli, wana Israeli, ananipa mfano wa Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananiambia kwamba nifikishe wana Israeli kule Kanaan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kile ambacho nitakula ama nitavaa. Naona akinipa chakula, naona akisimamia nyumba yangu anailipa, naona akiniambia niende na hicho kikundi nikifikishe ambapo kinafaa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nasema kwamba hapa kuna Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki anaponipa niongoze kondoo wakae na shida, no. Bwana Yesu asifiwe. Anisikie nikiwa kwenye madhabahu.
Amen.
Sitaki nilee kondoo walie kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nilee kondoo ambao watakuwa wanafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Nafikiri umesikia wageni wale ambao mjainiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimependa uimbaji wenu. Mimi sijapewa hiyo neema, mchungaji. Wacha nikwambie, kila mtu amepewa neema yake. Si ni ukweli? Dada, Mungu akawabariki sana. Akubariki sana. Kuanzia leo akufute machozi yako.
Amen.
Njoo kwenye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muko free kuniongelesha. Kama mtaweza kuongelesha baba yetu, niongeleshe mimi kama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwasiliane kwenye simu weekdays, tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kile ambacho mama anashindwa kuelezea baba, si ndio kweli? Sasa unaweza nielezea mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaweza omba pamoja na my dad here. Mama wako nafikiri hayuko, mama yetu hayuko huku Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na baba ambayo anatulea vizuri na tuko pamoja.
Amen.
Kwa hivyo teacher, uko very smart, you look good. Naona neema iko juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningewataja kila mtu jina lakini ni venye sijui, lakini kuanzia leo lazima nijue majina yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magi, uko smart sana mama. Nimeona mkidansi vizuri na mwenzako, wow, vizuri sana. Mungu awabariki. Kwa sababu ya muda, ni wakati ama masaa ya ushuhuda.
Amen.
Yeyote yule ametendewa, naweza tupa ushuhuda hapa. Yeyote yule ana wimbo, naweza kuja ukatupatie wimbo na Mungu atakubariki, kwa sababu tumetendewa kila mmoja, si ni ukweli? Njoo ukatupe ushuhuda kile ambacho Mungu amekutendea siku ya leo. Muda najua Bwana atatenda. Saizi unajua anangojea ushuhuda.
Tukaenda, ilikuwa I think ni saa 2. Tukaenda tukasimama kwa mlango, Roho akasema hapana. Sasa ilikuwa tu ni kushangaa kwa sababu tulipitia hapa, tukasoma jina tukaenda. Kufika huko tulikuwa tumealikwa huko na pastor anaitwa Kevin, apostle hapo. Kufika tukasimama, hapana. So Mungu akikwambia usiende mahali usiende, unahakikisha hata kubali uingie mahali ulikuwa unaenda. So tukajipata tumeingia mahali hapa. Nikushukuru Mungu juu nimesikia nimebarikiwa. Usiku sikulala, my mom alikuwa mgonjwa sana, akakuwa anapigiwa na my sister na brother wanalia. Anasema sijui yeye amefika mwisho anakufa. Alikuwa hali mbaya kabisa juu kupumua, yani mambo hata sijui niseme nini, but nashukuru Mungu asubuhi vile tumeamka nikapigiwa simu saa 10, nimesikia ameendelea vizuri, lakini shida imekuwa mkono na anasema sijui anadungwa sijui ni nini. So vile nimelilia Mungu siku ya leo, najua hata mahali yako amepona. Tunaambiwa tukiingia kwa Bwana Hakuna jambo inaweza kushinda Mungu. Juu nashukuru Mungu, yaani mahali tumefika kwa boma yetu tumekuwa ni majaribu mingi. My dad alikufa, my sister ndio alianza, my dad akakuwa mkubishano kwa boma, but kama sikusimama kwa maombi boma yetu sahii tungekuwa tumeisha. But najua kwamba kunaye Mungu ako katika kiti ya enzi. Hata kama utapitia majaribu ya aina gani, mpaka usiku nilikuwa nauliza Mungu, hii ni majaribu ya aina gani Mungu? Heri mi unichukue. Ikafika mahali naona nimefika mwisho, but yaani Mungu akaniambia hayo yote utashinda. Nashukuru Mungu kwamba saa hii mamangu saa hii naona saa hii anaenda na saa hii najua amepona. Juu nilikuwa nikijaribu kuomba, naona sanduku inakuja mbele yangu, nauliza Mungu, surely Mungu, mimi kwa boma yetu nilisema kama sanduku mbili watu walikufa kama ng'ombe, kama mbuzi, Mungu.
Amen.
Nikasema, nikaambia Mungu hakuna mwingine atakufa kifo ya unyama na hakuna kifo kama sitakuwa ya kutokana kwako Jehova, nitaikubali kuwe kwa boma yetu na maadui zetu Jehova.
Katika jina la Yesu.
Unasema ya kwamba Jehova katika Psalms 35 unasema ya kwamba vita vi vyetu bali vita ni zako. Nikaambia Mungu usiachilie ngoma yetu tuchekele, ama maadui zetu waone kaburi zetu, wale wanachimba siku ya leo. Nikaambia Mungu waingia wao wenyewe, na nikaona Mungu ametenda. Kwa hivyo ni ushuhuda wangu kuona Mungu ametenda.
Amen.
Yaani sijui niseme nini, yaani kusema tu Mungu, yaani kuna Mungu duniani.
Amen. Amen.
Niko na wimbo moja nataka tu kushukuru Mungu nayo.
Amen.
Uaminifu wa Ibrahimu, Ibrahimu katoka kaenda Kanaani, na uko Bwana akamubariki. Kwa uaminifu wa Ibrahimu, Ibrahimu katoka kaenda Kanaani, na uko Bwana akamumba. Toka, toka we, toka, toka, toka katikati yao, na mimi Bwana nitakumba.
Toka, toka, toka katikati ya yao. Mimi Bwana nitakubariki.
Oh, wacha fitina we, toka, toka, toka katikati yao, na mimi Bwana nita oh, wacha maringo we, toka, toka, toka katikati yao, na mimi Bwana nitakubariki.
Toka, toka, toka katikati yao. Na mimi Bwana nitakubariki. Toka, toka, toka katikati ya yao. Na mimi Bwana nitakubariki.
Mungu awa mzuri, ushuhuda mzuri, ushuhuda mzuri ambao shetani ameaibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaendelea kukuombea, na saa hizi unaenda kupokea tena ushuhuda wa mama yako. Amen.
Amen.
Na nasema tu asante kwa Mungu kuniwezesha kuniamsha siku ya leo. Ninakuanga na challenges. Mimi ni mtu wa kugive up haraka. But nashukuru pastor, despite the fact that mi na give up haraka, ananisukuma, ananipush, ananiambia kuja tu, usichoke kuomba, kuja tu. Hata nikimwambia next Sunday nitakuja, sikuji, achoki. Mpaka najiuliza sasa, huyu ni pastor mgani mwenye ananifuatilia? Sasa leo asubuhi nimeamka, nikasema wacha niko na watoto wa kazi yangu kwa nyumba, naishi Nyamavila. Sasa nikasema acha niwa drop kwa mom na nikuje church, na mimi huwa naenda church ingine Manifestation. Sasa nilikuwa na kitu inaniambia enda, kitu inaniambia usiende, kitu inaniambia enda, kitu inaniambia siendi. Mamangu akaniuliza, na leo mbona huna furaha? Nikamwambia mama, mimi leo nimechanganyikiwa. Akaniuliza kwa nini? Akaniambia, nikamwambia mimi mguu yako inanipea stress. Juu kila siku unasema unalia mguu mguu. Akaniambia kwanza nikamuuliza umeng'ara hivi unaenda wapi? Unaenda church? Akasema haendi. Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema anaenda OC. Nikamuuliza nikupeleke? Akaniambia wewe enda tu church. Nikamwambia mimi sijisikii kwenda church. Akaniambia wewe enda tu. Vile nilitoka nikasikia tu roho inanisukuma. Roho inanisukuma. Vile nimefika hapa pastor alikuwa ameniexplainia ametoka huku chini amekuja. Vile nilifika hapo na nikaona na nikabarikiwa tu nikaingia na nasema tu ni asante. Naona tu hiyo ni Mungu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Haitoshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret Mbwana Mukuka, nampenda Yesu, nimeamka vizuri. Mama alikuwa mgonjwa, sasa amepona.
Amen.
Amen. Amen.
Wow.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Ya, mi naitwa Frida.
Nyewe nimesaidika sana kwa hii kanisa.
Amen.
Nasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa plot yangu ndoa namba 1 ni kanisa, lakini Mungu amenisukuma kwa hii.
Amen.
Ile imenishinda kabisa.
Amen.
Amen.
So nataka kusomea pastor na pastoress verse moja.
Amen.
Inatoka kitabu ya Matthew, sijui ku interpret.
Matthew
Matthew chapter 10 verse 42. Inasema, and if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciples, truly I tell you, that person will certainly not lose their reward. Barikiwe.
Amen.
Amen. Kusaidia. Na Mungu anasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana my sister. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Karibu sana.
Jina naitwa Zipporah, nimeokoka, nimetoka side ya Jokoro. Nasema Mungu ni mwema. Na hapa nimeona kuna dancers. Mimi napenda kudansi, kuimba, sote napenda sana.
Amen.
Hiyo neema Mungu amenipea.
Amen. Amen. Karibu tena tena.
Unaitwa majina umesema kweli? Sipora.
Amen.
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 Kwa majina naitwa Faith na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu juu ameniwezesha akanisaidia na sina mengi ya kusema. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Shadrack. Natoka side ya Dio. Nashukuru Mungu kwa kuniamsha leo.
Amen.
Amen. Mpigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Celestine na nimeokoka. Yesu ni Bwana na niko na wimbo. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Thank you.
Nampenda Yesu, napenda watu, napenda sana. Na Mungu amenipa kibali hicho. Kwa hivyo ukiona wakati maybe na kufuatilia na simu, mimi kwa roho yangu napenda watu, ndani yangu napenda watu kabisa.
Amen.
Kwa hivyo usione huyu mama ananifuata fuataje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nampenda Mungu sana kwa sababu amenitoa mbali. Amenitoa kule wengine walitaka niishi. Amenitoa kule wengine walisema nitabaki hapo, na amenifikisha mahali hapa niliko saizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka niwaambie jambo moja na nitakuwa nawatia moyo na hilo jambo, na mtakuwa mnaona Yesu anatoa mtu mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati tulikutana na dad, pastor wetu Apostle, nampenda mpaka saizi, nampenda sana. Mimi sikuwa namjua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nakwambia kwamba unapoomba utaona Yesu kwa macho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo alinialika nikaja na nikanenewa jambo, kumbe lile jina ambao nimepakwa mafuta pasta kweli ni pasta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaweza jaribu kuhepa na utaweza.
Kweli.
Kwa hivyo ndio nawaambia kwamba maombi ni silaha. Usiache maombi popote pale uliko, iwe kazini, iwe wapi, omba Mungu. Ukuwe kwenye gari, omba Mungu, ambia Mungu jambo. Si lazima upige sauti, kimoyomoyo Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tujifunze kufunga, kufast. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya kufunga na kujiachilia mbele za Mungu ina nguvu sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Ambapo nilikuja, hakika naona Mungu. Na saizi ndio challenges ziko kwangu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unachallenjiwa lakini bado unataka ulee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe huko na zako bado unaletewa zingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni kwa sababu Mungu anataka utimize, lazima ufanye.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii wiki nimekuwa na challenge mingi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko hapa siku ya leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Shetani anaweza kudai sana, lakini Mungu amwambie we utanyamaza ama nikumalize.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii wiki nimekuwa na challenge mingi, shetani amekuwa akinifuta sana, akinijaribu sana, lakini hakuniweza. Bwana apewe sifa. Wakati ule ambapo niko na majaribu, basi hapo tena Mungu anasema wacha nikupatie majaribu mengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani anakujaribu na Mungu anajaribu. Unafikiri Mungu ajaribu? Sasa anakuletea wale ambao wako na shida kubwa kukuliko wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakuletea taratibu. Saa zile uko na zako zimejaa, unalilia Mungu akusaidie. Sasa chukua ingine uwekelee hapa, umpelekee sasa akutue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwa waaminifu. Mungu amesimama pamoja na mimi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nilijua kwamba ni majaribu tu na yatapita. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukiwa na majaribu na mwingine akuletee mengine, si utamwambia hata mimi naona kama niko na shida. Sasa mimi sioni venye si ni hivyo? Lakini ukiwa mtumishi wa Mungu ambaye umekubali, amekupaka mafuta yake, ambao umekubali utafanya chochote na kubeba mizigo ya wengine, ukampelekee akawasaidie, akawapumzishe, itabidi umefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imagine unanipigia simu, Pastor, Bwana Yesu asifiwe, amen. Sasa mimi Pastor, ningeomba sana uniombee, niko na mgonjwa kule Kenyatta Hospital. Na saa hizo na mimi niko Kenyatta Hospital hapo, mgonjwa wako hapo ama nimelazwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Itabidi nimeinuka. Kuna siku jambo kama hilo lililipata pia. Mimi ni mgonjwa, napigiwa simu, naambiwa sasa huyu mgonjwa wetu sisi ametushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo kijana alikuwa anaitwa Matthew. Nashukuru Mungu kwa sababu alimpumzisha akiwa amenijibu maombi yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo nililetewa, huyo mama alikuwa customer wangu, akakuja akaniambia, ningeomba sana nikwambie jambo. Nikamuuliza jambo lipi? Niambie, kwa sababu already nilikuwa nimeonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, unajua hii muda yote nakuja hapa, niko na mgonjwa kwa nyumba, hata ninashindwa kukula, nyumba inanuka, siwezi kula, ameoza, hasimami, hamki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That time nilikuwa na msichana wangu wa kazi. Msichana wangu akaniambia, sababu mama alikuwa ananieleza huyo msichana akiwa hapa, akaniambia sasa hiyo ndio kuitwa mtumishi wa Mungu. Sasa ndio hiyo imekukujia. Mimi pale sikunyamaza, nikachukua hatua yangu, nikawa nasukumwa sana na Mungu nifike mahali pale. Nilipofika, harufu tu ni kutoka kwa mlango ndilo nikaribisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoingia mahali pale, yule ndugu amelala. Yaani amefunikwa blanketi mtumishi, lakini unaona tu kitanda unaweza kaa hakuna mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mama na baba wa hiyo nyumba pamoja na baba wa huyo kijana waliponiona wakasema, dada, sisi tumeshindwa na tumeleta wachungaji wengi kwa hii nyumba wakiwa wanatukula pesa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja kama waganga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikamwambia mimi si mganga, ila ni mganga wa Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilipoingia pale nikaambia Mungu nitumie tu kama chombo. Wanione jinsi nilivyo hapa nje, lakini ndani yangu unajua kile kilicho ndani yangu, kile ambacho umeniwekea ndani yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilipofika mahali pale, mimi nikasikia uwepo wa Mungu. Nikafunua yule kijana tu. Mkono wangu nikasikia nanenewa, nikamweguze. Haijalishi wamemsukumia nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipomrusha, niliposhika mara moja nikasikia mkono wangu unapigwa kama shoki ya stima. Nani ashaishika hivi usikie tata tata unaguzwa? Nikashika. Akajaribu kuinua mkono wake sababu hali anawekewa chakula inapita. Wamemtembeza hospitali yote, hawaoni kama kuna mabadiliko, wanafukuzwa tu. Nilipoweka nikasikia nitoe, nikasikia nikinenoa, mkono ubaki hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaomba, nikaomba, nasikia niko na uwepo. Nikaambia Mungu mponye,
Amen.
itumie kama chombo tu mponye. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati ule ambapo naendelea kuomba, nikasikia yule ndugu ameinua mkono, ameniguza kwa hii mkono wangu, amekwamilia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikasikia nanenewa bado endelea. Kaendelea. Kasikia yule ndugu hakukuwa hata haongei, ukisema unaniumiza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hapa nikajua ni mapepo ambayo inaniongelesha.
Aha.
Na mimi mtumishi wa Mungu siongeangi na mapepo na sipembelezangi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pale nikaanza kusema mapepo ianze kutoa virago vyake ikiondoka taratibu. Shetani, panga kilicho chako uondoke kwa Matthew. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akawa ananionyesha venye anapanga akitoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilipomaliza maombi nikaona yule ndugu ameketi peke yake. Wale wakataka kukimbia na kunipa pesa. Nikawaambia hapana, pelekeni kwa madhabahu yenu mkatoe kule sadaka. Ndugu huyo akaniuliza, kweli uko na Mungu? Tunakuonanga tu, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Naona wewe ni mtumishi wa Mungu, na usifungue tu kanisa.
Amen.
Nikamwambia amen, nitafungua na nihitaji kuokoa kondoo wengi, kwa sababu Mungu amenipa kibali cha bure tu. Huduma ulio ndani yangu silipi mimi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Yule ndugu wakati hula nikawambia kwamba mnajichanganya kwa nini. Nikapigia mama yake simu kule, kwa sababu naonyeshwa yeye anaomba sana, si wajui. Kamwambia nipe namba ya mama. Nikaambia mama njoo, nakuhitaji by kesho kucha.